Mmoja kati ya vijana hatari sana katika mziki huu wa rap katika nchi hii ya Tanzania, basi utachokumtaja kijana huyu hapa anaitwa Ibrahim Mandingo. Wengi wanapenda kumuita Country Wizzy, COUNTEY BOY, Gaddafi wa Motown Faza kutoka nchi hii ya Tanzania katika jiji hili la Dar es Salaam katika maeneo yale ya Mikocheni. Bwana, siku ya leo kuna taarifa kubwa kwelikweli, na hii ni taarifa ambayo tunakuhusisha watu wakubwa watatu katika mziki huu wa Tanzania, katika mziki huu wa Bongo Flava na mziki huu wa rap. Kwa upande mzima wa mziki huu wa Bongo Flava nitamzungumzia pa H Baba na mtu mzima Konde Boy akiwa kama mkurugenzi wa label ya Konde Gang, na pia vile vile kwa upande mzima wa mziki huu wa rap nitamzungumzia pa kijana hatari kwelikweli katika mziki huu wa rap, na si mwingine bali ni COUNTEY BOY, Country Wizzy, Ibrahim Mandingo kama anavyojiita na kama alivyojiwa jina hilo na wazazi wake wa hapa duniani. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika upande wa mzima wa watu hao wakubwa watatu katika mziki huu wa Tanzania. Bwana, nikukumbushe tu kwamba mwanzoni kabisa wa mwezi huu wa kwanza tunafahamu kwamba mtu mzima Ibrahim Mandingo ama Country Wizzy aidha kutoka katika timu nzima ile ya Konde Gang, na pia vile vile aidha kusign out katika mkataba wake ule ambao ulikuwa ukimruhusu kufanya kazi na timu nzima ile ya Konde Gang, lakini kwa sasa hivi yuko katika meneja mwingine kabisa ambaye ni Petit Mane wa Kuache. Basi Petit Mane wa Kuache ndiye anasimamia kanti nzima kazi zote za mtu mzima COUNTEY BOY, na pia vile vile amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisaidia kipaji cha COUNTEY BOY kukua zaidi na zaidi kila siku na kila siku. Sasa siku ya leo bwana, kuna taarifa hii hapa, na hii ni taarifa ambayo inakuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima H Baba na mtu mzima Harmonize Konde Boy wameonyesha mapenzi ya dhati kwelikweli kutoka kwa upande mzima wa muziki anaofanya mtu mzima COUNTEY BOY baada ya kutoka katika timu nzima ile ya Konde Gang. Bwana, katika wiki hizi mbili tatu katika mwezi huu wa pili tunakumbuka kabisa kwamba mtu mzima COUNTEY BOY ameweza kuachia nyimbo mbili katika mwezi huu wa pili. Ameweza kuachia nyimbo ya Speed ambayo iliachia siku wiki tatu nyuma, na pia vile vile ameweza kuachia nyimbo ya One Take Episode 1 ambayo ni nyimbo ambayo aliachia siku ya jana, na pia nyimbo hii inafanya vizuri kweli kweli katika mitandao ile ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa YouTube. Ukipita katika peji nzima ya mtandao mama wa Instagram wa mtu mzima H Baba utakuta ujumbe huu hapa, ameandika hivi: Mzee wangu umekuwa wa moto ushikiki tena, kumbe ukisimama peke yako ama ukisimama mwenyewe ndio mkali kiasi hiki. Wewe ni noma, kaza, unajua sana, mimi ni shabiki yako. Akamhashtag pale Country Wizzy_TZ. Bana, huo ni ujumbe ambao kaandika mtu mzima H Baba siku ya leo katika peji yake nzima ya Instagram. Ni ishara ya wazi kabisa kwamba ana appreciate kile kitu ambacho anakifanya mtu mzima Country Wizzy ama COUNTEY BOY ama Ibrahim Mandingo katika muziki huu wa rap katika nchi hii ya Tanzania. Tukumbuke kwamba jana mtu mzima COUNTEY BOY aliposti nyimbo hiyo na kusema kwamba nyimbo hii imeenda moja kwa moja kwa mtu mzima Konde Boy, ikienda kuonyesha wazi kwamba ni kama zawadi kwa upande wake, na pia vile vile tuna wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize ama Konde Boy ameweza kuliposti post hiyo, na pia vile vile ameweza kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye na COUNTEY BOY wako sawa kabisa na hakuna ugomvi katikati yao katika mziki huu wa Bongo Flava. Bwana, siku ya leo bwana, mambo ni kama hivyo yalivyo, na tuna wazi kabisa kwamba kijana huyu COUNTEY BOY amekuwa akisapotiwa na timu nzima ile ya Konde Gang, ingawa yupo katika timu ile nzima Konde Gang. Hivyo basi H Baba na mtu mzima Konde Boy wamekuwa wakimsupport kimya kimya na kimsupport chini kwa chini ili mradi aweze kufika mbali zaidi katika mziki huu wa rap katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hivi basi ukiwa kama mdau, rusha comment yako swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako unatoa maoni gani, na pia vile vile hakikisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina Del Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.